Yesu ni wa kwangu binafsi.
Mm. So kwetu.
Hata kukaa una complain, unamcomplainia nani? Wewe umeona tulikusogeza.
Mm.
Kuna mwingine ameona money kutokea kwenye dhoruba, na unajua kwenye kila disaster kuna money, right?
Mm. Karibu sana kwenye meza ya Bongo Project kaka.
Asante.
Habari za masiku.
Tunamshukuru Mungu, kila kitu vizuri, kila kitu safi.
Ume. Mm. Basi sawa, kwa baraka zako tunaomba tufungulie kipindi kwa sala. Jua tumepata bahati ya kutembelewa na mtumishi wa Mungu wa kwanza kwenye meza ya Bongo Project.
Sawa.
Oh.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru wanao na watumishi wako, tunakushukuru kwa ajili ya siku yako.
Naam.
Sifa, utukufu, kuheshima, mamlaka ni zako na zirudi kwako peke yako Baba. Baba, nilisema hivi, siendi popote isipokuwa wewe umeenda. So kwa kuwa nimekuja hapa, tunajua wewe umekuja hapa na umetamalaki. Tunaachilia damu yako juu ya kitu vyote, vitu vyote, na pamoja na sisi wanao na watumishi wako Bwana. Tukapata kwenda kuanza tukiwa pamoja nawe na kumaliza nao kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amina. Bana, karibu sana kwenye Bongo Project. Hii leo tuko na Innocent Cornel Sahani, sio? Wengi tumezoea kumuita Mr. Sahani. Kwa sasa ni mtumishi wa Mungu. Wakati enzi alikuwa anafahamu kama D Knob na majina mengine kadha wa kadha ambayo ilikuwa ni AK zake kama Badman. Kinundu Kichafu. Hili jina ilikuwaje kaka?
Sijui nisemaje.
Mm.
Unajua
Mm.
ujana, kwa sababu kuna age fulani mnakuwa mnafika, mnafanya vitu vya ajabu, vitu tofauti tofauti kulingana na generation husika.
Mm. Sasa.
Na hakika kabisa vijana wa sasa hivi katika generation yao au katika kipindi hiki hapa au zama hizi, kuna vitu na wao wanavifanya ambavyo baadaye wanaweza wakaulizana maswali hayo hayo.
Mm. Mm.
Mimi nachokumbuka ni kwamba katika zama zile tulikuwa tunapenda pia kujipa ma nickname kama walivyo labda zama hizi hapa.
Mm. Mm.
Lakini uzuri au ubaya, katika zama zile nickname nyingi sana ambazo zilikuwa kila mtu anapenda ni nickname ambazo ni ngumu.
Mm. Sawa sawa.
Ndio maana kati ya vipindi ambavyo utakuta watu sana walikuwa wanajiita gangster, sijui Juma, Niga J, sijui nani, lazima utakuta ni wale mabrother wa kipindi kile.
Mm. Mm. Yeah.
Umeelewa? Sasa hivi na uhakika hata kama wanajipa ma nickname lazima itakuwa si kama sisi.
Mm. Mm.
Like sasa hivi utakuta engineer somebody. Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo hata hilo jina la D Knob ni formulation ya spelling nyingi sana kwa ajili ya kujaribu kuwa gangster mkubwa zaidi kuliko wengine wa kipindi kile.
Mm.
Umeelewa? Kwa kifupi iko hivyo.
Na kwa tafsiri yake ndio ikaja hiyo Kinundu Kichafu.
Yeah. Si kama hivyo.
Mm.
D Knob ilitoka katika neno dirty ya ile ya uchafu, lakini kila herufi ilikuwa na maana yake.
Mm. Mm. Okay.
D ilikuwa inasimama badala ya dark, R ilikuwa inasimama badala ya I ilikuwa inasimama badala ya image, R ilikuwa inasimama badala ya racer, T ilikuwa inasimama badala ya thug, Y ilikuwa inasimama badala ya yard, afu knob.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Kama nilivyokuambia, kwa sababu kila mtu alikuwa anajiita jina, afu ukikaa mtaani au katika maeneo unayoishi na watu unaojua, ukiona mtu fulani ndo jina lake ndo la kikubwa katika level ile ya uuni au ya gangster, kwa hiyo unatafuta ambalo utalipika.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Sasa. Kwa vita ilianzia kwenye majina. Kwenda kulipata jina uwe mkubwa afu kafanye kazi.
Yeah, na yes.
Kuonekana.
Kutokea mtu fulani huyu anaitwa nani, hata ukiwa ukipanda stage una flow katika level zile zile za kuonyesha tu talents kitaani.
Mm. Mm.
Mara ya kwanza ukipanda stage, of course watu watauliza anaitwa nani? Kwa hiyo unataka utoke na jina ambalo watu watasema wow.
Huyu anastahili kuwa hapa.
Jina lilikuwa moja ya kipengele kikubwa sana ukiacha kuflow na nini.
Mm.
Jina was everything.
Yeah. Sawa sawa. Kaje Badman na majina mengine ambayo yalienda.
Hayo sasa alikuja baadaye kwa sababu ya nyimbo ambazo tuliwahi kufanya kipindi kile.
Mm.
Ma Badman manini.
I say, unaendelea kucheck ni Bongo Project. Kumbuka tu fika pale mjini YouTube, andika Bongo Project halafu utaweza kuona vipindi vyetu, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe na kucomment kipi ambacho unapendezwa nacho na ambacho hupendezwi pia. Lakini kama una maoni yako, chochote kile ambacho ungeweza kushare na sisi, ni vyema ungetufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo ni bongo_project, halafu tuambie kile ulicho nacho. Lakini usisahau kulike na kucomment kote huko ambako unaweza ukafika, Instagram, Twitter ama X, Snapchat, fika TikTok na mitandao yote yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo. Lakini pia unaweza kunicheck mimi binafsi katika ukurasa wangu wa Instagram ambao ni bavuga_jr. Lakini pia brother, Insta na mitandao mingine unapatikana kwa jina gani?
Sipo, sipo.
Siko huko kote, haupo kwa sasa.
Kwa sasa sipo.
Mkali sana
Ni kwa sababu tu sipo.
kwa namna hiyo kweli.
Ni kwa sababu tu sipo.
Sawa, tuanzie hapo brother. Na mwaka 80 ndio ulizaliwa eh?
Yeah.
Tarehe ngapi vile ndio ulizaliwa pale?
12 mwezi wa pili.
Wapi hiyo ulikuwa?
Sasa kwa sababu nilivyozaliwa sikuwepo, sikujua. Kwa hiyo waliokuwepo waliniambia nimezaliwa Tabora.
Tabora.
Nimezaliwa Tabora. Yeah.
Malezi kwa ujumla yamefanyikia wapi?
Malezi nimefanyikia sehemu tofauti tofauti kwa sababu mzee wangu mimi alikuwa kama walivyokuwa wazee wengi wa zamani, unafanya kazi ofisi inaweza kukutransfer ukaenda huku ukaenda huku, kwa hiyo nimezunguka kidogo. Tabora nimezaliwa kwa sababu ndiko mama alikwenda kujifungulia, kwa sababu ni nyumbani kwa mama.
Sawa.
Sijui kama sasa hivi hiyo iko hivyo, lakini utamaduni wa zamani ilikuwa watu wakifika muda wa kujifungua wanaenda kujifungua nyumbani.
Anarudi kwao. Yes.
Umeelewa? Walikuwa wanaenda nyumbani. Kwa sasa hivi sidhani, ila sijui, lakini kwa watu ambao nawajua wengi naona vitu vinapigwa tu hapa hapa. Umeelewa? Kwa hiyo Tabora ni sehemu nilienda kuzaliwa nikarudi tena Dar kwa sababu wazazi walikuwa wanaishi Dar es Salaam.
Okay.
Lakini baada hapo baba aka transfer akaenda Mtwara, baada ya Mtwara tumerudi Dar tena. Kwa hiyo nimekulia Mtwara na Dar es Salaam. Mikoa mingine nimeenda tu mwenyewe, lakini kifamilia kama mtoto hayo maeneo.
Elimu yako ilikuwa ulipata vipi yani?
Elimu yangu kwa ufupi, of course shule ya msingi, O level, A level, ingawaje A level sikumaliza, ni drop, baadaye chuo. Sasa kwenye chuo ni mara huku, mara huku, umeelewa? Na nimeishia hivyo yani. Umeelewa?
Hatujaelewa hapo.
Kwa sababu nilivyomaliza O level Pugu secondary school, baadaye nikaenda Jitegemee enzi zile. Jitegemee sikumaliza. Na kuna sababu kwa nini sikuwa namaliza.
Nafahamu.
Of course nikakaa nyumbani, nilipokaa
Ukizingatia uko naishi Kiwalani na watoto wa Kiwalani wanafahamika yani.
mambo, yani mambo mengi, yes, mambo mengi ni vitu ambavyo sasa hivi naweza nikavitafakari kidogo. Na kwa maisha ambayo nilikuwa naishi, unajua mimi nilikuwa kama kuna age fulani nilipofika ilikuwa kama mtu ambaye unajisukuma mwenyewe.
Yes.
Sisemi kwamba wazazi walikuwa wanilei, lakini nafikiri mimi nilikuwa na nguvu zaidi.
Okay.
Umeelewa? Nilishaanza zile pap, unaonekana siku mbili umerudi, lakini uko form 5 hiyo. Umeelewa? Nilishaanza zile na nafikiri ni eneo ambalo labda wazazi walipata nalo tabu kidogo kwa sababu nilikuwa sishikiki.
Yeah.
Ndio maana ukakuta mara form 6 naenda afu unakuta Jitegemee nili drop out kwa sababu walikuwa na siku zao, ukifikisha hizo ujaje shule.
Comedy disqualified moja kwa moja.
Yes, yes. Hata kama umefanya mtihani hujafanya. Kwa mimi nilitoka pale kwa sababu hiyo.
Ulitimba zile siku na ulikuwa unazifahamu pia kwamba nikifika siku fulani
Mwanzoni nilikuwa nikifikia zikaribia kufika kwa sababu zilikuwa siku 30. Zikaribia kufika, sio nilikuwa natokea. Nazuga afu naondoka. Lakini ingawaje unakutana na viadhabu vya hapa na pale. Lakini naona wale jamaa walijua kabisa da, kati ya madogo ambayo labda kwenye hatuwataki muwe mmoja wapo.
Wanazingua.
Kwa hiyo pale niliondoka kwa staili hiyo, lakini nilipokaa nyumbani mzee akaniambia sasa, sababu qualification zako ziko vizuri, hebu nenda chuo basi uanze hata diploma au certificate chochote kile.
Ndio.
Sababu nilikuwa nasoma PCM, kwenye combination ya PCM nilikuwa nimenyoosha, niko vizuri. Kwa hiyo mzee ilikuwa inamuumiza sana kuona kwamba masuala ya shule ni sipo, akili nazo, umeelewa zile. Kwa hiyo nikaenda CBE. CBE nilianza diploma tu moja kwa moja. Lakini CBE nilipoingia diploma ilikuwa miaka miwili. Nilipomaliza ule mwaka wa kwanza, ndo kipindi namaliza ile semester ya mwisho, tumalize ule mwaka kwa ajili ya kubadilisha kuingia mwaka wa pili.
Yes.
Ndicho kipindi ambacho nimetoa elimu mitaani.com. Sasa ile nyimbo imetoka, imeshoot kulivyo ambavyo mimi nilivyokuwa tayari. Kwa hiyo sasa masuala ya shule Yeah, yani kwa akili nilizokuwa nazo na maisha niliyokuwa nayo ilihitaji miujiza sana mimi kukaa shule.
Ona ya nini tena? Mm. Mm.
Ilihitaji miujiza mikubwa sana mimi kukaa shule, kwa sababu sasa nilianza kupata hela, nilianza kupata fame, nilikuwa nazunguka watu wanaokaa shule wote wanasoma ili wafikie yale yote ambayo mimi nimeyapata niko mwaka wa kwanza.
Mm. Mm. Mm.
You understand?
Sasa.
Umeelewa? Kwa kukaa shule ilikuwa make sense kabisa. Kwa sababu shule yenyewe kumbuka, nilikuwa naenda si kwa sababu ya napenda, lakini kwa sababu mzee alikuwa ananiambia, "Oh, kati ya watoto ambao ninao wewe kichwa sana.
Mm.
Kwani uendi shule?" Unajua zile. Kwa mzee ana make deal na mtoto kwamba please go.
Mm. Sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo nika drop.
Mm.
Nika drop kabisa, nikaona okay, watu wote wanakuja kusoma ili wawe na life ya hapa. Umeelewa? Life, the life you want. Mimi maisha yangu nilikuwa nataka of course kuwa na hela muda wote, kwa sababu nilikuwa kila siku na uhakika na 200,000 na 100,000.
Shapata. Up.
Unajua 2003 ile kwa kijana ambaye ana miaka 22, 23, ile ilikuwa balaa sana, umeelewa?
Mm. Mm. Anaingia na 200,000 mfukoni kila siku inaingia.
Yeah. Sio inaweza ikiwa si kila siku, lakini kabla haijaisha imeingia ingine.
Sio siku lakini sasa.
You understand? Eh?
Mm.
Na uhakika kabisa kipindi kile viwanja vingi sana maeneo mengi ilikuwa laki, 200,000 unanunua, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi nacheza na 200,000, 300,000, mahela ya kununua maviwanja like every week. Umeelewa? Kwa hiyo nili drop out.
Mm.
Kule nani jitegemea nilitoka shule kwa sababu zile. Kuna namna nilikuwa siwezi kukaa wiki nzima eti nimekuja shule. Yaani ilikuwa ngumu.
Mm.
Nikijitahidi siku mbili, yani mpaka ile napumua, yani nachoka, so nabaki home. Kwa hiyo walinitoa kwa sababu ya zile sheria walizojiwekea za shule ambazo ni nzuri, kwa sababu sheria zinaweka kwa ajili ya kumotivate watu waje shule, lakini mimi nilishindwa.
Ndio. Sasa.
Lakini huku ni drop out kwa sababu elimu mitaani sasa imetoka.
Na wewe ukaona hii elimu ya huku darasani ni ngumu ku maintain wakati ni na vile ninavyohitaji nishavipata.
Sio ngumu. Elimu kwangu mimi haijawahi kuwa ngumu. Mimi nilikuwa naelewa tu, mwalimu anafundisha naelewa na mitihani nafanya vizuri.
Mm. Mm.
Ila sasa sina sababu tena.
Ya kuendelea kuwa huku, ya kubaki.
Sababu ya mimi, yani sababu ya kuwa na elimu kwangu mimi haikuklick.
Mm.
Umeelewa?
Na wakati elimu mtaani.
Umeelewa? Ehe, sasa mziki na zile hela zinazoniletea na vitu, kwa sababu ile elimu mitaani ilivyotoka ilikuja na the whole package, yani inakuja na kila kitu.
Ah, kila kitu.
Muda mwingi nilikuwa nakutolea mfano labda na 200,000, sio lazima ziingie kila siku, lakini siku zote nitakuwa na 200,000, kwa sababu naweza nikawa na 200,000 nikakaa siku 4 sijaitumia, kwa sababu moja ya package ambayo ule mziki ulileta ni kwamba you can go anywhere and don't spend the money.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Wadau wapo.
Niko naweza nikaingia hapa bado nikalewa, nikalala hapa hoteli, nikafanya everything, labda nikaondoka na bili yangu ikawa cleared. Umeelewa?
Sasa.
Sasa ile age, sisemi watu wote wanapokuwa na miaka 23 au 22 au 24
Mm. Kama ulivyokuwa wewe.
wanakuwa kama nilivyokuwa mimi. Kuna wengine wanakuwaga vizuri na wana take advantage ya zile opportunity zote.
Eh. Mm.
Watasema okay, nitapiga hii na nitakaa shule.
Sasa.
Mimi sikuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana nilivyokuwa nakwambia nikienda chuo mara nikienda ukaniambia mbona hatuelewi. Kwa hiyo kwa kifupi ilikuwa hivyo. Nilikuwa nachanganywa zaidi na maisha ambayo nilikuwa nimekaa nayo na mambo ya elimu, nilikuwa nashindwa kubalance.
Sasa. Mm. Sasa. Baadaye vipi lakini ulifanikiwa kujiendeleza kielimu baada ya hapo?
Ya nilifanikiwa mwishoni sasa, kwa sababu nilikuja kurudi shule tena 2010 kama sijakosea.
Mm. 2010.
Nilirudi sasa Kampala International University. Sasa unajua nafanya haya mambo yote, lakini kwa sababu napenda kusoma.
Mm.
Napenda kusoma, umeelewa?
Mm.
Kwa sababu hata nje ya vitu hivi vyote naweza ukakuta nipo na kitabu labda naangalia. Kwa sababu nilikuwa napenda sana kufanya hesabu, yani seriously.
Mm.
Nikikutana na hesabu yoyote ni jukumu langu kuhakikisha kwamba hesabu inakaa. You understand? Kwa hiyo nilirudi tena pale, lakini sikuwa na plani yoyote.
Mm.
Mtu angeweza kuniuliza umerudi hapo unataka nini? Mimi sikuwa na plani.
Mm.
Nilirudi 2010, lakini nilikuwa mtu akiniuliza chochote naweza nikasema okay, nimerudi labda nikitoka hapo labda nataka nikaajiriwe. Lakini pia najitafakari, mtu mimi wa kuajiriwa, kwa hiyo bado nilikuwa nahangaika sana.
Kiujumla wewe ulikuwa unapenda kusoma tu lakini kubalance vitu ndio ilikuwa issue.
Nilikuwa siwezi kukaa katika mtiririko mzima mpaka kumaliza shule.
Mm. Sawa sawa.
Na kipindi ambacho niliamua kufanya hivyo, nilikuwa na kipindi kigumu sana cha fedha.
Sawa.
Sasa haikuwa tena like mzee Sahani anaweza kuinject money.
Mm.
Umeelewa? Sasa nilikuwa na maisha yangu, kwa hiyo ilikuwa it's me. Kwa Oh, sasa ndo nimeamua kurudi na ndicho kipindi ambacho nilikuwa mambo ya fedha yalikuwa sio mazuri, yalikuwa magumu. Kwa hiyo inabidi hela hiyo hiyo ufanye issue za familia, hela hiyo hiyo labda ujisomeshe. Kwa hiyo muda mwingine nilikuwa nashindwa hata kufanya pepa kwa sababu ile semester nadaiwa. Kwa hiyo nilipata changamoto nyingi sana. Yeah.
Lakini Mungu ajalia na ukahitimu pale kwa ilibaki hivyo tena, sio?
No, sikuhitimu. Sikuhitimu. Kuna kipindi nikafika mpaka semester fulani hivi, mwaka mmoja, si mwaka wa pili, nimesahau. Kwa hiyo ikabidi niandike barua kwamba aisee, kwa sababu najilipia na hivi na hivi na hivi, naombeni mniruhusu niondoke, nikiwa tayari nitarudi, naomba kuendelea hapa.
Sasa.
Waliniruhusu. Nilisubmit mpaka matokeo yangu yale ya nyuma na kila kitu. Kwa nini usimalize? Nikamwambia sina hela unless you guys mnataka kunilipia. Otherwise niacheni. Kwa hiyo wakasema okay, ukirudi tutaanzia hapa. Sasa imepita miaka mingi sana.
Yes, of course.
Kwa sababu nilipoondoka pale ilikuwa 2012 kama sijakosea.
2012.
Kama sijakosea. Yeah.
Okay. Mwanzo kabisa unaingia sasa kuanza kufanya muziki. Ilikuwa ni mwaka gani?
Muziki nimeanza unajua sijui kwa wenzangu, lakini the moment watu wanaanza kukuona unaweza ukakuta ni ule muda tu ambao unaanza kuonekana. Kwa mfano mtu ambaye anaanza kuanza kufanya kazi, watu wanaomwangalia wanaweza kuona wow, jamaa sasa hivi ana kazi, labda anapendeza, amejenga, amenunua gari. Lakini kuna miaka mingi sana ya shule ambayo amesomea. Unaweza kukuta jamaa ameanza kazi labda ni doctor, anatibia, lakini ana mlolongo. Umeelewa? Mimi watu wameanza kuni experience sana sana katika yani commercially sana kwenye elimumitaani.com 2003, lakini nilikuwa na series za nyimbo ambazo ziliniweka karibu tu na wasanii na maproducer, lakini sio raia.
2003. Sasa.
Umenielewa? Lakini kabla ya kuwa na hizo series za nyimbo zilizoniweka karibu na wasanii kwanza, nilikuwa na miaka mingi ambayo nilikuwa naimba kwenye talent shows Kiwalani, Amana Vijana Center, watu wa zamani wanajua hizo.
Sasa.
Kwa hiyo nashindwa kukadiria zaidi kwa sababu tangu 98 naimba, nilikuwa mdogo sana. Naimba, nimeimba nyimbo za Bob Marley, nimeimba nyimbo za Tupac, nimeimba nyimbo za Jay-Z, nimeimba nyimbo za sasa za Tupac. Tupac nilikuwa naweza kuimba back to back album zake zote. Umeelewa?
Unamkubali sana.
Kwa sababu nilikuwa mtu ambaye ni CD mablaza ma CD nani tape zao nyingi sana nyumbani.
Sawa sawa.
Nimeimba watu wengi, alafu baadaye nikaanza kuchange kuandika mwenyewe, nikaanza kuandika kwa Kiingereza. Watu wanaojua mimi wanajua nilianza kuandika kwa Kiingereza. Kwa sababu pia kipindi hicho ulikuwa ukiimba kwa Kiingereza unaonekana wewe ndo mkali hata kama hujui kuimba.
Sawa.
Yaani ile lugha tu tunaonekana bwana, bwana, umeelewa? Kwa baadaye nikaanza kujifunza kubadilisha za kuimba Kiswahili, ikaniletea shida kidogo, lakini baadaye nikazoea. Nikazoea. Ndio maana ukisikiza hata nilivyokuwa na rap baadaye, ukisikiliza huwezi kutell kwamba yani nilikuwa nalimba Kiswahili lakini lafudhi ya ile michano huwezi kutell kwamba hichi kibongo tu.
Sio ya hapo.
Bado nilikuwa na lafudhi sana kwa sababu nilizoea sana kuchana sana Kiingereza. Kwa hiyo nilivyo twist kwenye Kiswahili ikapatikana style ambayo ilikuwa unique sana.
Ilikuwa inaitwaje style yako?
Sijui. Sijui. Sijui ulikuwa unaitwaje, sijui. Sijui.
Tulihasa sana na mabegi mgongoni.
Yeah.
2003 ndio wallet zikawa zinajaa sasa.
Unajua kwa sasa hivi ukiona watu wengi wana mabegi mgongoni ujue ni mafundi ujenzi. Ukikutana na watu wengi wana mabegi mgongoni, sisemi wote, katika 10 utakuta 8 wafundi ujenzi. Wafundi ujenzi sasa hivi wanatembea sana mabegi mgongoni. Ukifungua begi unakutana na nyundo na
Step zile ameweka.
zile za kuchapia nini.
Sema miko zile.
Mimi na washikaji zangu sana wafundi ujenzi, so unajua hata kupanda daladala ukikuta watu wameshikia hivi afu kuna kugusa gusa na begi hivi, fundi ujenzi. Umeelewa? Sisi zamani zama zetu tulikuwa washikaji masela walikuwa pia wanabeba sana begi mgongoni, kwa sababu wengi tulikuwa shule. Wengi tulikuwa shule. Sio masela wengi ambao walikuwa wanaenda katika zile level za hip hop na nini, kuimba Kiingereza na nini, ambao walikuwa mtaani. Walikuwa mtaani walikuwa masela ambao wa chini. Lakini sisi ambao tulikuwa mtaani ambao kidogo upo shule form 2, form 3, ulikuwa na usela wa kiwango fulani. Sisi tulikuwa tunabebaga sana mabegi.
Kimbele sasa.
Sisi tulikuwa tunabeba sana mabegi kwa sababu kwenye begi kulikuwa na madaftari. Kwa baba anajua unaenda unampitia labda Jabiri Mtama kwa ajili ya kusoma, lakini obviously mnaenda Amana Vijana Center. Lakini kwenye begi kuna uniform, Kwenye begi kulikuwa kuna uniform, lakini pia kulikuwa na jeans fulani.
Mm.
Lee, unajua jeans za Lee, umeelewa?
Mm. Sawa sawa.
Zipo mule. Kwa hiyo ukifika somewhere you take off your school uniform afu unavaa zile.
Cool.
Umeelewa? Kwenye begi kulikuwa kuna kitana. Una nywele kubwa unazishindilia hivi, lakini ukishatoka nitarudi kesho kutwa baba, ah sawa, someni someni, lakini actually mko chimbo mnaandika nyimbo kwa sababu ya maana vijana center Jumanne mnabidi perform nyimbo la kuhamasisha ukimwi, lakini mnaandaa kwa namna fulani mabiti yale exhibit na nini, lakini unatumia huo muda kuzifumua zile nywele zitengeneze zile curio style, zinafungwa na rubber band, zinakaa hivi.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Cool. Mm.
Uweza mimi niliwahi kuwa nazo zile, umeelewa? Kwa hiyo style ya mabegi ilikuwa inaficha vitu vingi sana, inaficha vitu vingi sana enzi zetu.
Sawa sawa. Enzi zenu hizo. Safi. Elimu Mitaani ile .com. Unaweza ukatukumbushia ilivyokuwa?
Kwamba ilianzaje na nini?
Mm.
Of course kipindi kile sasa, kufupisha kidogo, kipindi kile sasa nishajiona na Mika, na Mika akatokea kunipenda
Mm.
sana. Nafikiri ulikuwa upendo sio tu wa kimuziki, kwa sababu ungekuwa wa kimuziki tu Mika asingekuwa labda baba mlezi wa mwanangu sijui wa nani.
Mm. Mm.
Unaona, huo unakuwa upendo ambao umepitiliza fulani.
Sana wa Agape. Penda sana wewe.
Okay. Umeelewa, kwa sababu watu wasanii pale tulikuwa wengi, lakini alipitiliza, alikuwa anakuja nyumbani, umeelewa nini, dogo akibatizwa yeye ndo amesimama pale amembeba, yani umeelewa.
Eh, mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo amenipenda sana na mimi nikaa nimempenda sana. Kwa hiyo amenitengenezea ile beat, amenipa. Ile beat nilikaa nayo nafikiri kama sio mwaka mmoja, mwaka miwili. Na nilikuwa nayo kwenye tape, ile tape ilikuwa nyeupe.
Mm.
Nilikuwa natembea nayo ile beat mfukoni, kila sehemu nayoenda naiweka. Kwa hiyo nilikuwa naandika nafuta, naandika nafuta. Kuna baadhi ya watu nilikutana nao nikamwambia hii beat kali sana, chukua kaimbie. Sasa nitaimbiaje? Mix kapiga Mika, fresh tapigia tutakuwa nayo, uweze amini.
Mm.
Kwa hiyo nilikaa nayo muda mrefu sana ile nyimbo, muda mrefu sana. Na karatasi ambayo niliandikia ile nyimbo elimitaani.com ni karatasi ambayo ilichakaa sana.
Mm.
Kwa sababu nilikaa nayo muda mrefu. Sikuwa nahamisha somewhere else, nilikuwa nakata nakata naandika.
Mm.
Lakini zile nyimbo zinanikaa. Muda mwingine tukipiga story kuna kitu fulani kimenogewa, natoa kitu fulani naingiza ile. Kwa mfano tulipoenda kule kurekodi, of course ilikuwa sasa li jimbo limoja lirefu sana, lirefu sana.
Mm.
Kwa hiyo tulivyorekodi ilikuwa nyimbo tu ndefu ina dakika 4. Sasa na Mika naye anasema sasa hii sasa mimi sijui cha kufanya. Nyimbo na verse moja ishamaliza dakika zote. Tunaikata katikati tunafanya. Ulikuwa mjadala mrefu sana mpaka tulipoamua okay, tuiache kama ilivyo. Kwani kuna nyimbo duniani kwa kipindi kile hatukuwahi kujua kama kuna nyimbo duniani na verse moja.
Mm.
Maybe zilikuwepo, lakini kwa level yetu ya awareness hatukujua hivyo.
Kwa kwetu hapa.
Tukasema okay tuache. Na kipindi kile ndo sasa imeanza kwamba watu wanataka kugo commercial, commercial, kwa hiyo watu wakiimba chorus wanaika za kuimba.
Mm.
Ikaonekana sasa hii chorus sidhani kama utatoboa, tumtafute mtu tumweke hapa aimbe.
Mm.
Madada wa kipindi kile ambao walikuwa wanatamba akikaa ameimba kina Paul Nzongo kina nani, kwa tunafikia tumuite nani akaa.
Yes. Mm.
Lakini mwisho wa siku bwana tuiache hivyo hivyo, tuache hivyo hivyo. Sasa hichi nilichoimba mimi tutakifanyaje? Hichi tukiweke mwanzo na mwishoni. Baada ya hiyo mwanzo kuna chorus, kati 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 chorus, chorus afu hichi mwishoni. Yani tuifanye nyimbo ina structure hivyo.
Mm.
Kwa hiyo story ya elimu mitaani ilikuwa hivyo. Ile hua ilikuwa issue ambayo tunaifanyaga mtaani.
Mm.
Siwezi kusema ni mimi tu nilikuwa naifanya, lakini katika eneo ambalo nilikuwa na nipo ilikuwa na ni nani common sana.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Na ile ai ilikuwa misemo ambayo tunayo. Kwa hiyo hata tulimaliza kurekodi, Mika anaponiuliza una chochote cha kuongezea, nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Sunday Oro.
Mm. Mm.
Nikamwambia Sunday, una chochote, shika, shika nani? Headphone, weka something.
Headphones.
Yeye ndo aliweka zile ai sijui nini Huwa nilikuwa niliweka mimi zote.
Mm. Ah. Yuko ulipiga wewe. Ile I na zile nyingine ndo.
Zile ai na nini ndo aliweka yeye.
Yeah. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Baada ya pale Mika akaondoka, ndo ile nafikiri Mika ndo aliondoka Bongo for good.
Mm. Mm. Okay.
Lakini nilikuwa nawasiliana naye, ile nyimbo naifanyaje kwa sababu nitegemea wewe ndo utakuwepo ndo tutaipush na nini. Akanambia wewe bwana, wewe fanya utavyotaka. Na kweli katika kuzunguka kwake nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Musa Kategile kama sijakosea, alikuwa kampuni ya video kipindi kile ilikuwa inaitwa nini Media.
Mm. Imedia.
No, Media imekuja baadaye sana.
Yes.
Tripod. Kitu Kama hicho Tripod Media kama sijakosea.
Mm.
Yule mshikaji nilipokutana naye alivyoisikiliza akaniambia aisee, hii bonge moja la ngoma. Umeelewa? Akanambia tuirekodi video.
Mm.
Umeelewa? Nikamwambia sawa. Akaniambia la, lakini kwa sababu ya movement kwenda huku kwenda huku nitafutie 100,000 tu. Sasa 100,000 ilikuwa hela nyingi, na kipindi hicho kumbuka niko CBE, sina hela.
Mm. Mm.
Kutoka nyumbani umepewa 1,000 labda na 500, kwa hiyo ile buku ndo baadaye mnakula hiyo hiyo ufanye nini, sina hela.
Chochote kitu fanya hivyo. Mm.
100,000 ilikuwa hela nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna kipindi niliwasiliana na Mika kwenye email. Haikuwa kama hivi WhatsApp nini, na haikuwa kama hivi simu unaweza ukapiga, kwa sababu kipindi kile kupiga simu nje, bora wa nje tuliamini wa nje wana hela wanaweza kukupigia.
Sawa sawa. Mm.
Kipindi kile mimi sikuwa na uwezo wa kuweka labda 10,000 niongee hata dakika moja na mtu aliyoko nje.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo Mika aliwasiliana na mimi nikamueleza. Kwa hiyo Mika alinitumia 100,000. Nikamwambia jamaa tukatengeneza ile video.
Mm.
Jamaa akaniambia tuanze kuitoa kwenye video tu. Kwa hiyo tukaitoa kwenye video, na ile siku ambayo imetoka kwenye video yule jamaa akasema na washikaji zangu DJ Steve B, DJ Venture, nimekutana nao nimewasikilizisha hii nyimbo wamedata, so they want to see you.
Mm.
Kabla hajatoka kumbuka. Kwa hiyo video imetoka na Clouds wakaanza kuipandisha. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kwenda to Clouds na kuwaulizia DJ Venture na DJ Steve B. Kwa sababu nilikuwa mara yangu ya kwanza ndo nakutana nao wale watu face to face.
Sasa
Inawezekana niliwahi kukutana nao lakini si katika ile level ya kiofisi.
ya kwamba tunaongea sasa hivi biashara hii.
Tunaongea sasa. Kwa hiyo nilipotokea bwana, vipi vipi nini, nikamwambia bwana umepiga nyimbo yangu nimekuja kushukuru. Nyimbo gani? Wewe nani?